Kujiombea?
At your house, what have you planned for you to pray for?
Kuna watu wameokoka, mtaki gharama, ndio maana mnashambuliwa mara kwa mara, kwa sababu unategemea tu maombi ya kuja kanisani utaombewa, lakini upo kanisani miaka 5 bado ni mchanga, hutaki kukua, haujiombei.
There are people you are saved, but you are not laid to pay the price. Why? Because you depend only for the prayer of the church. But you are in church for 5 years. You are still a little boy. No one wants to grow. You do not pray for yourself.
Rafiki yangu, utakuwa chakula cha shetani.
People of God, you'll be a food before the certain day.
Lazima muda wako ni muhimu sana.
Your time with God is very important.
Wakati wengine saa 10 Ijumaa wanaenda kwenye biashara, wanasema leo ni siku ya ibada, wacha na mimi niende ibadani. Muda wako Mungu anathamini sana hiyo. Ndio maana kitabu cha Zaburi
So in the book of Psalms,
27 mstari wa 4 hadi wa 6, tusome haraka Pastor Daniel.
chapter 27.
Kwa nini tuwe na muda na Mungu? Muda ni gharama, rafiki yangu.
Why should us have time with God?
27 mstari wa 4 hadi wa 6.
Psalm 27, 24.
Fanya haraka.
Zaburi 27.
Mstari wa 4.
Maandiko yanasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana,
Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana,
nalo ndilo nitakalolifuata, nikae nyumbani mwa Bwana, siku zote za maisha yangu,
nalo ndio nitakalolifuata, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Time, muda. Akae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yake.
So
Wewe unakaa nyumbani mwa Bwana kwa muda gani?
To tarry in the house of the Lord all the days of my life. How do you tarry in the house of the Lord?
Kuna mwingine akija leo utamuona baada ya mwezi mzima. Akishakuja unajua hii ngome imeshamrudia hii. Pepo ilikuwa inamsumbua limerudi.
So there are some people when they come, they don't have time with God.
Hana muda na Mungu. Na nataka nikwambie, hatumwabudu Mungu kwa sababu tuna matatizo.
So I want to tell you that we do not go worship God because we have problems.
Tunamwabudu Mungu kwa sababu hatuna tumaini jingine.
We worship God because we don't have any other option.
Kama unanielewa punga mkono wako namna hii.
If you understand with your hand,
Endelea mbele kidogo. Nikae nyumbani mwake siku zote, Twende.
na kutafakari hekaluni mwake,
Na kutafakari hekaluni mwake.
and to meditate in his house,
mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika stara ya hema yake.
Siku ya mabaya. Yaani kuna faida, mwana wa Mungu, ya kutenga muda wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
man,
Bwana asifiwe. Umeokoka na kanisa liko karibu na wewe, sio mbali.
it's very much that you are saved. And the church is nearby here, and the whole week you have no life the church.
Wiki nzima hujawahi kujua kanisani nini kinaendelea. Alafu unakuja Jumapili unasema nina imani kweli kweli, Mungu atashuka.
And you only come on a Sunday that all God will come.
Mungu hawezi kushuka kwa mtu kama wewe. Sitaki nikufariji. Hauna muda na Mungu.
You have no time with your God.
Namba 3. Tumalize haraka. Namba 3, gharama namba 3.
The set cost for salvation,
Maisha ya mfano. Maisha ya wokovu
the life of salvation,
ni maisha ya kujitenga, usiishi kama watu wa dunia.
the life of consecration, the life to separate yourself from others.
Kuna vitu utavitaka lakini vitakulazimisha usivifanye kwa sababu ni machukizo mbele za Bwana.
There are things that life wants you to do, but you will not do for the Lord, because God does not want.
Kwenye wokovu mwenendo ni wa muhimu sana.
In salvation, good behaviors is very important.
Bwana asifiwe.
Bless Jesus.
Bwana asifiwe.
Bless Jesus.
Kuna jamaa mmoja simkumbuki ni nani, aliimba, ni jamaa wa dunia. Akasema mwanamke mzuri sijui nini. Anaimbaje? Mwanamke sio. Nasahau, sijui anaimbaje. Mwanamke ni nini? Ni tabia, sio nini? Sio sura. Sijajua kwamba wewe ni msaliti, umezoea kuonjwa na kila mtu. Anaimba nani si yule jamaa? Mkongo yule. Sikia mnavyomjua. Bwana asifiwe.
Bless Jesus.
Punga mkono wako namna hii.
Lift your hand.
Kwa hiyo lazima uwe na maisha ya kuigwa.
So you must have a good life to be an example.
Zamani watu walikuwa, sikiliza, zamani watu walikuwa, mtu akitaka kuolewa anaolewa hivi. Ukiingia kijijini ukauliza mtu yeyote, na hii baba yangu alifanya mpaka ilizaa undugu sehemu ambapo nimesomea sekondari. Alikuja baba mmoja akafikia nyumbani. Baba yangu anajulikana kama mwalimu, kwa Mwalimu Gregory.
Wakaja wakasema kuna dada mmoja tunataka tumchumbie, vipi tabia zake? Baba akasema no comment, yuko vizuri, oweni huyu. Watu zamani wanakuja kuoa wanauliza mtu ambaye ni kielelezo kwenye jamii.
So people are coming on those times asking for the behaviors of other people.
Sasa nikuulize swali, wewe unapoishi wanajua umeokoka?
So let me ask you, where you live, do they know that you are saved?
Hello? Unakotokea huko
Where
kwa mama Kibonge Buza huko si wapi, unakuja hapa majirani wanakuuliza vipi, unaendaga wapi huko? Ah, kuna mchongo. Kuna mchongo.
does your neighbor know that you are saved?
Kuna mchongo huko. Naendaga kwenye mchongo.
Or you deny your salvation?
Mchongo vipi? Kila Jumapili. Ah, kuna issue, kuna ndugu yangu sehemu fulani. Hutaki wajue.
You don't want your neighbors to know that you are saved.
Unapofanya kazi wanajua umeokoka?
Where you work, do they know that you are saved?
Wanajua?
Do they know?
Unapouzia mboga zako wanajua umeokoka?
Where do you do your business? Do they know?
Unapopika chakula wanajua umeokoka?
Where do your business, do they know?
Hata kama ikitokea pale kapepo kame, wanasema muite mlokole yupo.
So if anything happens bad, they call first the evangelism.
Alafu sasa ulivyo waajabu wakikuita, unaweza kusema ah, hapana, hizi sio dili zangu hizi. Hii siwezi. Ni hatari sana. Wewe ni taa ya Kristo katika lile eneo lilopo.
You are a light of Christ upon the place you live.
Mimi nilikuwaga naenda, mimi shuleni walikuwa wananijua hata chuo.
So when I was at school, they knew me.
Popote. Kapepo kakifanya nyu, mtumishi uko wapi?
Anywhere. So any demon manifesting, they call me and they command them out.
Wanamleta pale. Pigwa moto, ondoka. Sasa wewe wanakujua?
Do they know you?
Au ndo na wokovu? Wokovu huwezi ukauficha kwenye ndoo. Huwezi kuficha wokovu.
Salvation can never be. You can never hide your salvation.
Ukijipambanua umeokoka, kuna vitu vitakuepuka kwa jina la Yesu.
If you show yourself that you are saved, there are things which will run away from you in Jesus' name.
Sawa? Kuna aina ya mambo mtu hata kushirikisha kwa sababu anajua huyu ameokoka, nikimshirikisha atanipinga.
There are some kind of things people will be afraid to concern you because they know that you will not be concerned.
Ila unakuta unashirikishwa kila kitu. Ujue nimeenda kwa mganga bwana. Ndio shosti, nimeenda kwa mganga. Yaani amenipa dawa hiyo. Yani mume sasa hivi anafua mpaka socks zangu, anafua mpaka nguo zangu. Kweli? Sasa kama mtu ameokoka anaanzaje akakuletea huo umbea?
So if you are saved, they'll be afraid to bring what things to you.
Utashangaa na wewe kwa sababu huna nguvu za rohoni, una mezo unasema kweli na la kwangu nini? Yaani la kwangu ni gubegube kweli kweli inanisumbua. Nipeleke na mimi nimtengeneze. Alafu unakuja kusali. Sema Yesu nisaidie.
Lord Jesus, help me.
Lazima uwe na maisha ya mfano.
You must have a lifestyle of an example.
Warumi 2:24 haraka.
In the book of Romans 2, verse 24.
Alafu Efeso 4:17 hadi 19.
Ephesians 17.
Andika Waefeso 4:17 hadi 19 na Warumi 2:24. Tuanze na Warumi. Pastor Nandi, tusomee haraka. Nataka tuingie kwenye maombi.
Warumi 2:24.
Aha.
Kwa maana jina la Mungu
Kwa maana jina la Mungu
latukanwa katika mataifa
latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, Bwana Yesu asifiwe.
kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa.
Amen.
Hawa ni Warumi walikuwa wanafanya vitu vya ajabu mpaka watu wanajiuliza hivi warokole wako hivi.
So these things were done by saved people.
Jina la Bwana lisitukanwe kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
And because the name of the Lord to be despised, let the name of the Lord be praised because of you.
Bali jina la Bwana litukuzwe kwa ajili yako. Namba ya mwisho, namba 5, namba 4 ya mwisho. Tumalize haraka.
And the first price for salvation.
Ya mwisho namba 4.
The fourth price of salvation.
Gharama ya mwisho.
Fourth price, first cost.
Mbona kama mmechoka wapendwa? Hebu kama hujachoka punga mkono wako. Ukiona usingizi unakujia, unasimama unapiga kichwa unasema amen. Unatikisa afu unakaa chini. Usikubali kupata usingizi. Usingizi Biblia inasema ulete umaskini. Namba 4
Fourth cost of salvation
ni fedha na mali yako.
is money, your accumulations.
Sikiliza. Kuna watu wanalichukuliaga ili andiko la Mathayo 10 mstari wa 8 ambayo inasema fufueni wafu, toeni pepo, takaseni wenye ukoma, mmepewa bure, toeni. Ni sahihi kabisa.
You are given freely and provide freely.
Lakini wana wa Mungu, kuishi katika wokovu, fedha yako ni muhimu sana, kwa sababu huduma sio kwamba tukiwa na huduma hapa umeme unaouona kwamba tumesema Mungu kamata TANESCO uwake umeme, haiwezi kuwezekana.
But people of God, to live in salvation, your money is very important. For us to operate in service, everything you see is God's full.
Si ndio hivyo watu wa Mungu?
This is right.
Haiwezekani nikaenda hata kama ni mchungaji na upako natoa mapepo, niende Kariakoo pale City Center sijui City Music Sound, niseme sasa ujue mimi ni mchungaji, rikamando robo sandara bakoriba rimo shandana makoriba. I say nimekuja, Bwana amenituma unipe speaker zote bass, nataka nifanye mkutano, Bwana ameniagiza mimi namtumikia Yesu, ni mtumishi wa Yesu. Rafiki yangu hata kupiga mpaka utoke damu. Inawezekana eti? Au niende showroom niangalie gari niseme sasa watu wa Mungu, mimi nina mamlaka yote duniani na mbinguni. Bwana alisema nitakachokifunga duniani, nataka gari hapa, nataka gari mnipe mimi mtumishi. Utaitiwa mwizi pale pale. Sasa tunapookoka ni kweli, wanaouza huduma wanakosea.
So we are saved is true. Those who are selling mantles, they are doing bad.
Kumuona mtumishi 200,000, makosa makubwa sana, haipo katika Biblia.
To say, man of God, you must pay. It's very, they are mistakes. It's not in the Bible.
Watu mnauziwa mafuta, mnauziwa maji, mnauziwa vitakataka, ni uongo mtupu, katika Biblia mna.
So everything they sell, it's a lie.
Lakini lazima ushiriki baraka za Bwana kwa kutoa fedha yako.
But it's necessary for you to accompany the work of God through your offerings.
Mithali 3:9-10, Biblia inasema mtumikie Bwana kwa mali zako, sio kwa mali zako. Tunamtumikia Mungu kwa mali zetu.
So serve the Lord with your prosperity.
Kwa mfano tayari hapa tunasema tutakuwa na eneo, tunahitaji eneo, jamani tuchange na nini. Msije kazani Mungu atashusha kutoka mbinguni na zitadondoka bwa. Hapana. Gharama mojawapo ni pamoja na kuifanya nyumba ambayo hautalala, nyumba ya Bwana unajenga hata kama hautasali wewe, lakini wako wengine Bwana atawaleta kusali. Sema amina tena.
So one of the cost is for you to do the work of God through your money.
Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo unapoona tunaongea kwa habari ya michango, usianze kukemea na kusema yani wachungaji wa siku hizi wanapenda fedha.
So when you pray for the offerings,
Hapana.
do not say men of God love money a lot. It's not.
Mimi sijawahi kusimama hapa nikasema sasa naomba mnichangie ninunue gari.
I have not come to beg you for you to bring offering for me to buy car or to pay for the land.
Sijawahi. Sasa naomba mnichangie nilipe kodi nyumbani. Sijawahi. Lakini nakuja kwa ajili ya kuleta ajenda ya ufalme wa Mungu.
But I come just to bring the agenda of the Lord.
Mimi Mungu alinifundisha kitu kimoja. Mimi kama mimi sina pesa yangu, mimi sina pesa yangu.
So Lord taught me something personal. I do not have my own money.
Pesa ambazo nazipata ni za Mungu.
Every man that comes in, it's for the Lord.
Ndio maana natoa, nasaidia, nafanya. Sina pesa yangu mimi, nakwambia sina pesa.
That's why I give, I help, because I got no my own money.
Kuna muda natunza nasema walau 100,000 nije nifanyie kitu. Unashangaa Mungu anakwambia hii mpe mtu fulani.
So sometimes I do servings, but the Lord will tell you, just take that and give somebody.
Nisikilize nikupe ushuhuda.
Let me give a testimony.
Wakati Mungu anafungua mlango wa kuja kupata hili jengo hapa,
When God was opening the doors for us to get this,
nilikuwa kwenye maombi makali sana.
so I was in heavy prayers.
Tunaabudu kwenye turubai zimechanika.
So we were worshiping and serving the Lord.
Siku moja mzee mmoja anaishi huko nje akanitumia shilingi 54,000.
So one man sent me 5,000.
Alivyonitumia 54,000, nilikuwa kwenye grupu la rafiki yangu mmoja ni mwinjilisti huko Mbeya.
So I was in a certain group
Nikaona ana shida fulani.
and I saw that he has got some certain problem.
Nikasikia sauti inaniambia mpe.
I heard a voice telling me that take that money and send to him.
Halo.
Hello.
Hakuna kitu kibaya, yani hakuna kitu kigumu kama hicho.
There's no such a hard thing like that.
Nilipiga moyo konde, nikamtumia pesa, nilimtumia 52,500.
So I sent the whole money that I got.
Nilimtumia, ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
So it was like Friday.
Jumatatu Mungu akafungua muujiza wa milioni 10.
On Monday, God opened a miracle of 10 million.
10 million. Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand.
Sasa ukitaka uzipate baraka za Bwana katika wokovu, lazima ujifunze gharama ya kutoa ni muhimu sana.
So if you want to get the blessings of God in salvation, you must learn the cost of bringing offerings.
Maombi tu ya kunena kwa lugha ukalia machozi hayakutoshi.
Only to pray is not enough.
Lazima ujifunze kutoa.
You must learn to give for the sake of the Lord.
Mlokole asiyetoa
A servant man who is not offering,
ni ngumu sana akashuhudia kile kinaitwa upendeleo wa kimungu.
it's very hard for them to meet the favor of God.
Watu wengi ni waombaji wazuri,
A lot of people are prayers, are warriors.
wanahudhuria ibada vizuri, lakini inapofika swala la kutoa kuna ugumu.
They come to service. But when it arrives at the set of giving,
Adui anajua hawezi kukuachia ukafanikiwa kivepesi.
it's very hard for that enemy knows that they cannot leave you easily.
Kuna shida inakusumbua haitoki, umeombewa tena na tena.
There's a problem is tormenting you and it will not want to go away.
Sema na Mungu, mwambie Mungu, Mungu anaweza akakuelekeza fanya hiki.
Talk with God. And God can direct you to do something.
Kama alivyonielekeza akasema unataka, kwa sababu nilikuwa anachangisha, anasema watu jamani, naomba nahitaji nijenge kanisa la bati 50. Nimeshatuma mpaka nimeshatuma jinsi nilivyoshika turubai na nyeshewa, nimetuma kote Facebook, wapi wapi wapi, hakuna anayenisikiliza. Watu wanasema maskini, Mungu akutie nguvu. Siku moja nikaona dada mmoja kutoka kule Kiwalani kule Vingunguti, anaitwa Shaida Shadi sijui nani, kanitumia shilingi 1000 ya mchango, na mimi nikampigia kamwambia nani, akamwambia Mungu akubariki sana. Halafu nikasikia akaenda kwenye comment pale nilipokuwa nimeipost ile, akaanza kuambia watu akasema huyu baba ni mtumishi wa Mungu, 1000 yangu hajaidharau, ameikubali. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa najiuliza Bwana nafanyaje?
So I ask myself, how do God will do?
Ndio pesa inakuja. Yaani siku hiyo ndio nitaka ninunue hata mchele na unga nyumbani hamna.
And that day I was ready to buy some food, for we had nothing to eat.
Tumekaukiwa. Tumekaukiwa.
We had nothing to eat.
Lakini nikasikia sauti inaniambia hii 50 hii inaweza ikaleta matokeo. Tuma kwa jamaa. Nikamtumia jamaa, akanipigia simu analia, anasema mtumishi, mbona unanipa deni kubwa?
But I heard the voice telling me, send this man to send a person. He told me, oh man of God, why do you send this?
Akasema najua mazingira uliyomo, mbona umefanya hivi?
I know that your life is hard.
Nikamwambia Bwana ameniambia nifanye.
Why did you do that? And I told him, Lord told me to do that.
Sasa kuna watu ambao mna vifungo vya muda mrefu havitoki, mna matatizo ya muda mrefu hayatoki.
There are people you have got bounds for long, problems for long.
Hauolewi umri unaona kabisa kuna tatizo hapa.
You are not getting married for long. For
Haupati mtoto, unajua kuna tatizo hapa.
you have got no children, you know that there is a problem here.
Kazi hazipatikani, kuna tatizo hapa.
And things are business going forward, there is a problem here.
Biashara haiendi, kuna tatizo hapa. Nataka nikwambie, ukijifunza hivi, ukaamua ukasema Mungu, ukasema na Mungu, ukasema Mungu, napeleka dhabihu yangu madhabahuni, naomba Bwana useme kupitia hii dhabihu.
I want to tell you, if you learn, and if you learn to bring something before the Lord and say, Lord, I want you to talk through this offering.
Nataka nikwambie, dhabihu inasukuma milango kufunguka zaidi ya unavyofikiria.
That then to bring doors to open than those we are looking for.
Pigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Tunavyosema tunaomba, tunatumia mbinu mbalimbali. Maombi sio kukemea tu.
So when we pray, we only want to pray.
Sio toka toka, no. Hiyo ni mbinu. Mimi kama kukemea nishake, kipindi hicho nilikuwa nakemea wote wachawi wachanika na ua kabisa.
It's one of the major tools we use.
Na kuja na kesha hapo, ninachukua umeme kwa yule baba, na kesha hapo na kunywa energy kama mbili ili nisilale usiku kucha, kwa sababu naogopa nikichaka tupu, nasema usiku nisije nikakabwa, nikanyang'anywa hata simu. Ujue pamoja na kwamba niko rohoni, lakini hofu ya Mungu, ile hofu ya kibinadamu ipo. Nasema usiku niko peke yangu. Mke wangu akiamka saa 6 usiku ananipigia, upo salama? Namwambia niko vizuri. Naendelea. Naomba mpaka asubuhi. Ikifika saa 9 saa 10 na kifunga kispika changu na kusema amkeni tuombe, naanza kupiga maombi. Mlikuwa mnasikia majirani, sio? Hello?
So I was alone doing the work of God, even at night.
Ila hakuna anayesogea tofauti na Mama Brian tu.
But nobody was coming, only one man.
Hakuna anayesogea.
Only one was coming.
Lakini dhabihu, sadaka, fedha yako, mali yako inaweza ikafungua mlango wa kutokea.
But your money, your sacrifice can cause something, your miracle.
Inaweza ikafungua mlango wa uponyaji, inaweza ikafungua mlango wa kazi, inaweza ikafungua mlango wa ndoa, inaweza ikafungua mlango wa kibali.
It can cause the door of miracles to happen. It can cause, it is able to cause the doors of miracles to happen.
Inaweza. Haleluya. Hivi nazungumza na mtu hapa ananielewa?
Do I talk with somebody here?
Shida yako unajihurumia, ujue mimi Mungu unanijua nilivyo, sina kitu. Hayo maombi usije ukayafanya. Unachokisema ndicho kinachotendeka kwenye ulimwengu wa roho.
So what you say in the spirit realm is what is registered.
Bwana, niko mbele zako, mimi sio kitu.
You say, oh Lord, I'm before you, I have nothing.
Mimi ni mfu tu. Utakufa mapema.
I am nothing, just a man. You'll die earlier.
Utakula matunda kinywa chako. Unapoenda mbele za Bwana usiseme sina kitu.
You will go before the Lord.
Hakuna mtu ambaye hana hapa. Kibibilia hakuna mtu ambaye hana, ni marehemu tu. Marehemu ndo waga na mali.
The only body who has got nothing is a dead person.
Una mikono, una macho, una miguu.
You have got hands, eyes, and you are healthy.
Ni mzima. Alafu unasema huna kitu.
And you say that you have got nothing.
Jifunze kumwomba Mungu hata kwa sadaka yako.
Learn to ask God to help you to leave the 10th thing before the Lord.
Achilia dhabihu zako mbele za Bwana. Sema amina tena.
Say amen again.
Wakati nimaliza na ushuhuda huu, wakati naenda mlimani kwa mara ya kwanza,
So when I was going on to the mountain for the first time,
nilipanda basi Mbezi. Nilienda na jamaa mmoja ambaye alinipeleka.
so I took a bus from Magufuli Cent.
Nikiwa pale naenda nilikuwa na hela kama 60,000 sijui ngapi kwenye simu.
So I had money in my phone.
Mtu mmoja akanitafuta, nikasikia roho inaniambia huyu hahitaji maombi, anahitaji hela.
So one person called me, and I heard that this person needs money, not prayers.
Ujue, sikiliza nikwambie wewe mlokole ulioko hapa. Mtu anaweza akaja kwako akasema, ise mpendwa, sijala siku ya tatu.
So somebody can come to you and tell you, oh man, I have not eaten for the 3 day.
Usianze kumwambia Mungu akutie nguvu, ngoja nikuombee.
No, say that, oh Lord, let me pray for you.
Huo ni unafiki. Huo ni unafiki Pro Max huo. Unamwombea mtu ambaye ana njaa.
How do you pray for the person who is hungry?
Bwana asifiwe.
Bless Jesus.
Unaanza kumwambia Baba, navunja mapepo ya njaa. Hakuna.
Mtu amekuja kwako ana njaa.
The person is hungry.
Biblia inasema kama hana chakula mpe.
If I've got food, no food, give them food.
Kama yuko uchi mvishe.
If they're naked, just bring them clothes.
Ila walokole wengi anaweza kawa na kilo 10 hata za mchele. Mtu akasema niko vibaya, sijala siku ya pili. Afu anakuambia tufunge macho, tumshukuru Bwana. Bwana atakutoa kwenye shida. Yesu anaweza. Badala ungechota mchele ukampa. Sasa huyu jamaa akanitafuta akanieleza njaa alionayo. Nikajua huyu hata sinto mchungaji, naomba uniombee, napitia kipindi kigumu.
So tell me, a man of God, pray for me.
Hapa napozungumza familia yangu siku ya pili
I am through hard times. My family is the second day.
tunakoroga uji
We are drinking porridge
bila sukari.
without even sugar.
Kuna sehemu nimepeleka barua za maombi hivi na hivi na hivi.
There is somewhere I took my application letters.
Alivyonieleza sasa akasema huyu kabla ya kumwombea ili Mungu ampe kazi lazima umpe msaada wa haraka.
So I heard that before praying for this man, I have to help them, to help him.
Simjui. Nikamtumia hiyo hela yote.
So I sent that man to him.
Hiyo ni kimya kimya, nakupa tu shuhuda. Mimi natoaga, kuna anayejua, hata mke wangu hawezi kujua kama natoa. Kimya kimya nikamtumia ile hela.
So I sent that man to him.
Gari ikiwa inaanza tu inakaribia Kibamba pale shule.
So when the bus was starting,
Nikaona mtu mmoja anitumia message WhatsApp anasema, Pastor bwana sio mimi, nilikusikia muda mrefu ila nilikuwa natafuta sadaka kidogo nikutumie.
arriving at a certain place, so I found one person. So I found a text in WhatsApp saying me, I was searching for the offering to bring to you.
Pale pale yule dada akatuma 200,000 kutoka Kinondoni Mikocheni, akatuma 200,000.
So that woman, that girl sent 200,000 in my phone.
Nikaenda kufika mlimani, mwingine akatuma laki.
When I arrived at a mountain, somebody else sent 100,000.
Sijakaa vizuri siku ya pili mwingine akatuma laki. Shilingi ngapi hizo?
Somebody else sent 100,000.
400,000.
The total of 400,000.
Kwa hiyo nilishuka mlimani, yani nikiwa tu na stari, nasema asante Yesu, umejibu maombi yangu.
So I was coming, when I was coming down from the mountain, I was feeling good for Jesus has answered my prayer.
Nakushukuru Bwana. Lakini kinachofanya kazi ni nini?
But what the you cannot harvest if you have not sowed.
Huwezi kuvuna kama hujapanda. Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi kuvuna bila.
You cannot harvest if you have not sowed.
Yani mimi kwenye swala, nirudie tena, hela nilionayo sio ya kwangu. Mimi kwenye swala la kutoa sina shida.
So the money I got is not mine.
Na najua nitakuja kupata hela nyingi.
So on the thing of offerings,
Kwa nini? Kwa sababu ni kanuni ya kimungu. Utavuna ulichopanda.
so we will harvest what you sow.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, fisha kabisa, itamu, damu ya Yesu, ita damu, damu ya Yesu, oh, ita damu, damu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Nazo nguvu za giza zimeshindwa, nayo mapepo ya kutumwa yameshindwa, nayo magonjwa ya kuzimu yameshindwa kabisa. Asifiwe Mungu. Oh, ita damu ya Bwana, damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu, damu ya Yesu, ya Yesu, Bwana Yesu, shaka. Oh, ita damu ya Bwana, damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, damu ya Bwana wewe, nasema damu inasafisha, safisha kabisa. Nazo nguvu za umaskini Bwana zimeshindwa, Mwokozi, Mwokozi. Naita damu ya Yesu Baba, damu ya Yesu, naiomba damu ya Yesu, naiomba damu ya Yesu, naiomba damu ya Yesu, Bwana wa mabwana we, nasema damu ya Bwana. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo.
Jesus, I am before you on this noon.
Unajua udhaifu wangu, unajua makosa yangu, unajua wapi nimejikwaa, unajua wapi nimekosea.
You know my weakness. You know my sins. You know where I have touched. You have know where I have.
Katika jina la Yesu naomba rehema zako, naomba unisamehe.
In the name of Jesus, I call for your mercy. I
Hebu kwa dakika moja omba rehema mbele za Bwana, omba rehema kwa damu ya mwana kondoo. Mwambie Bwana nisamehe. Kabla ya kwenda kukuombea, lazima upatane na huyu ambaye unataka kuponye, unataka kufungue, unataka kuweka huru. Patana naye kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba rehema Baba, tunaomba tusamehe, tunaomba msamaha, tunaomba Baba, tumesikia neno lako Jehova, tunaomba rehema Baba, tunaomba damu yako Yesu. Yesu tusamehe, Yesu tusamehe Baba, tusamehe Baba, tunaomba rehema Baba, achilia rehema, achilia rehema Baba, tunaomba tusamehe Yesu, tunalilia mbele zako o Bwana.
Omba rehema kwa Bwana. Mwambie Bwana nisamehe, nataka kukutana na wewe. Endelea kuomba, omba mtumishi, omba.
Baba, tumefanya kinyume na mapenzi yako Jehova. Baba, tunaomba achilia rehema zako, achilia damu yako Jehova. Mchana wa leo katika ibada ya leo, Roho wako amezungumza nasi Baba. Kuna vitu ambavyo hatujaviacha, kuna matendo ambayo hatujayaacha, tumeshindwa kukutolea hata dhabihu Bwana, tumeshindwa kuyafanya matendo mema Baba, tumekuwa watu wabaya mbele zako, umetukemea, umezungumza nasi mchana wa leo, tumekubali Baba, sisi ni wakosefu Jehova, tunakuja na dhambi zetu, tunaomba msamaha, tunaomba utuoshe, tunaomba uturidhie, tupe nafasi nyingine, tupe nafasi ya kutengeneza, tupe nafasi ya pili. Tunaomba, tunasogea mbele zako, tunaahidi Baba kushikilia neno lako e Bwana, tunaomba leo kwa jina la Yesu Kristo la hai.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema asante Yesu, ninajua unaenda kunifungua, unaenda kuniponya.
I said, thank you, Lord Jesus. I know you are going to free me. You are going to heal me.
Sisikii sauti, sema naamini unaenda kuniponya, unaenda kunifungua, naenda kukutana nguvu zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I believe you are going to heal me. You are going to heal me. I am going to meet you in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Inua mikono yako kwa dakika moja. Leo watu watafanya maombi ya kwa pamoja ambayo wanafanya. Nataka niombe mtu mmoja mmoja. Inua kwanza mikono nitamke jambo. Funika macho yako. Bwana Yesu, nakushukuru.
Close your eyes. Thank you, Lord Jesus.
Naomba leo ukajidhihirishe.
Let
Naomba leo ukaponye.
you heal today.
Naomba leo ukafungue kila mashetani, kila nguvu za giza, kila nguvu za mapepo, kila magonjwa, roho zozote Bwana zinazotenda kazi kinyume na mapenzi ya Mungu.
Let you deliver every demon, every power of darkness, every power of demons, every disease, every spirit who are working against the will of God.
Achia.
Leave.
Achia watu wako.
Leave you people.
Achia watu wa Mungu.
Leave people.
Achia watu wa Mungu.
Leave people of God.
Achia watu wa Mungu.
Leave people of God.
Achia.
Leave.
Achia.
Leave.
Achia.
Leave.
Achia.
Leave.
Achia.
Out.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Bwana Yesu.
Jesus.
Kuna mtu mahali hapa ameshikiliwa hiyo roho, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, roho hiyo inayomfanya Bwana asiache hiyo tabia.
The purpose who is held by the spirit of denial, spirit of denial, spirit of denial, spirit of denial, spirit of diseases, spirit of diseases, that spirit who is causing people that not good that behavior has been in their life.
Iko tabia imekuwa sugu kwenye maisha yake. Move!
Out!
Toka!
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 Out!
Toka! Toka kwa Yesu. Toka kwa Yesu. Tulia hivyo hivyo. Kuna joka linatoka. Wakati naomba Mungu anambia kuna mtu joka anateswa na nguvu ya joka. The spirit of snake, joka. Joka ondoka.
Spirit of snake. The spirit of snake.
Joka uliye kwenye mwili. Joka uliyefunga mwili huu.
Snake in the body. Spirit is binding a body.
Achia.
Leave.
Achia.
Leave.
Achia.
Leave.
Achia.
Loose.
Achia.
Loose.
Achia.
Loose.
Achia.
Loose.
Achia.
Loose.
Uliyemeza fedha.
Who have swallowed money.
Uliyemeza uchumi.
Who have swallowed prosperity.
Uliyemeza akili.
Swallowed brain.
Uliyemeza afya.
Swallowed hair.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Out.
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 Toka.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Sema asante Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Sema asante Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Hebu kaa kwa dakika moja nikupe maelekezo, kwa sababu nataka tufanye kazi kubwa kwa ajili ya kuombea mtu mmoja mmoja. Bwana asifiwe.
Bless Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Bless Lord Jesus.
Leo nataka nitaombea watu kwa kina, mtu mmoja mmoja, hata we kama ni mgeni hapa. Huo ndio utaratibu wa kufanya maombi kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, kugusa kila mtu. Kama kuna shida unaniambia. Ila tunapomaliza haya maombi, kama kukiwepo watu ambao wanahitaji kufika ofisini, basi mtakaa pale, mtapewa maelekezo. Kuingia ofisini ni bure, hakuna fomu ya kujaza ili uingie ofisini bure. Kutakaa pale, nitakuelekeza. Kabla ya kuingia kwenye maombi, nisisitize wale ambao tunaendelea na Morning Glory. Morning Glory kabisa nzuri, lakini nisisitize Jumatano kongamano na kuna vipeperushi. Naomba mtakao kuwa mnagawa muwape watu wazima tu ambaye ana uwezo, ni vichache viko kama 100 ambao ana uwezo wa kumpatia mtu. Na kuna vya kubandika vijana Franci, mwingine nani? Wengine hapo vijana, tukimaliza naomba taonana na Pastor Dani. Akisha vinasambaa sehemu muhimu, sio vingi vya kubandika, vinasambaa sehemu muhimu, vinasambaa sehemu muhimu ili watu waje wafunguliwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, karibu Pastor Salvius.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amen. Sasa ni wakati wetu kwa haraka haraka kwa ajili ya muda wetu. Wageni karibuni sana. Huaga tuna utaratibu mfupi ambao huaga ni utaratibu wa upendo. Mtumishi wa Mungu hapa amewambia jinsi ambavyo anamtumikia Mungu. Huaga kila tukitoka hapa Jumatatu mpaka Jumamosi tunaingia katika kazi zetu kutafuta chakula cha nyumbani na kulisha familia zetu, lakini mtumishi wa Mungu hana kazi nyingine zaidi ya kutafuta uso wa Bwana kwa ajili yetu. Na mbali na hayo ana familia na watoto. Kwa hiyo yote hayo, mtoto hali maombi ya mtumishi, mtoto anakula ugali na ubwabwa na samaki na kuku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo uwaga tuna utaratibu kidogo kila Jumapili, ile nyungu yako unayokula angalau kwa wiki mara moja, unamshika mchungaji wako mkono, unamtia moyo, unakula na mchungaji wako. Hawezi kuja nyumbani kwako, hawezi kuja nyumbani kwa kila mtu kula chakula, ila unaweza kuchukua 1000 yako, 2000, ukamshika mkono mchungaji, karibu nyungu yangu ya leo, umshike mkono, tumpe moyo mchungaji wetu, aendelee kumtumikia Bwana kwa ajili yetu, atuongoze zaidi na zaidi katika yeye, nasi tukapate kumjua Yesu Kristo. Haleluya. Basi baada ya hayo, wageni nimewapa huo ufafanuzi, msione jambo la ajabu. Hatukuombi pesa, hatukulazimishi, ni jambo la upendo kwa ajili ya mchungaji wetu. Tunafanya wenyeji wa hapa. Ukijisikia karibu sana, tushike chetu, karibu mbele. Naomba kwaya, I mean Present Worship, wimbo.
Ameshindwa nayo magonjwa ya kutumwa, ameshindwa nayo majini ya kuzimu yameshindwa.
Asifiwe Mwokozi. Damu ya Yesu.
Oh, damu ya Yesu Baba. Damu ya Yesu Baba.
Ya Yesu.
Oh, damu ya Baba Baba Baba.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Kusafisha kabisa.
Damu ya Baba Baba.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Oh, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Baba. Oh, damu ya Yesu.
Safisha kabisa.
Nazo nguvu Za kuzimu.
Nguvu
Hebu simama kidogo kwa dakika moja. Nikuongoze maombi, usiogope. Tunahitaji kufunguliwa. Wangapi wanasema mchungaji tuachie hata usipotuombea Bwana tumechoka. Hebu tusimame kidogo, tufanye maombi kidogo alafu nakwenda kukuombea sasa ili Mungu akubariki. Sema amen.
Amen.
Muda wetu unakuwa unabana, kwa hiyo Pastor Dani anakosa nafasi ya kuendelea pale alipoishia. Wangapi mmemiss story ya Pastor Dani? Kweli? Kweli? Kabisa. Aya, ngoja tumalize afu nitawauliza mkisema mko tayari, ila mpaka wote waseme, akitokea mmoja yupo kinyume mpaka siku mkiwa tayari wote. Sawa sawa. Inua mikono yako, sema Bwana.